Mimi mkinichagua, wamama mtasikia uchungu mkizaa.
Tumeumia na tumehangaika.
Mimi mkinichagua 2027, watoto wengi watakuwa na laptop. Mimi mkinichagua mimi, mtakuwa na gari haina mafuta.
Sasa hivi karibuni mtakuwa mnaendesha gari hapa haina engine. Umeona gari haina engine, lakini inatembea kama risasi.
Na simu hamuta.
Nimelaumiwa sana. I've been accused of overpromising.
Kuna evidence iko hapa, hata kwa hii karatasi.
Simu utakuwa unakuwa unapiga free of charge, simu haitakuwa inakatika.
Watu wa siasa wanaongea, najua watu wa siasa ni wakora, ni waongo, wauaji. In every 5 years wanatoka na chama ingine. Sasa tuko na ingine tumetengeneza na kuna ingine wanasema huyu ni muuaji, huyu ni mganga.
Ati yule mganga anasema tialala, sijui tibini, anaendesha uganga tialala, anaendesha uchawi tibini. Sasa mtu ya uganga na uchawi atashindana na mtu ya Mungu namna hii? Kwa
After 5 years tena ni my brother. Sisi tumeuana huko. Salimia mtu mwambie usiue mtu. Hata hiyo 2027 ule atakayeshindwa ngojea that 20 ngapi? Wewe utakayeshindwa wasimu wewe ngojea hiyo 2032. Hata wewe ni mwizi, nyote ni waizi. Kwani huko ni kanisani? Wewe ukiibiwa hii jipange miaka 5 na wewe uibe hiyo ingine.
Mimi kama ningeambiwa nitakuwa around mpaka 2040, sijui ningekaa namna gani. Unaona vile nahangaika na hii ya kusukuma hii. Hii yetu ukipata 5 years una sweat. Ukiongezewa 5 unasema wacha itoshe, wacha mimi niende nyumbani.
Tunataka tukuombe mahali ulipata Kenya iwachie hapo, usiturudishe nyuma tena.
Heri hiyo yako unaweza kusukuma popote mpaka 2040. Hii yetu hii ni ngumu. Hata hawa waheshimiwa wanajua hii yetu iko tabu.
Ulipata masomo ikiwa ya bure, wachia hapo. Kama imekushinda wewe wachia hapo.
We want to tell them, and I'm here as an MP, we are not going to allow anyone to play around with the issue of free basic education.
We want 100 million to give bursaries to our students, and failure to which we will start impeaching people.
Tulisema tunataka elimu ya bure kuanzia primary hadi secondary hata mpaka chuo kikuu.
Ulipata kama watoto hawauliwi hapa Kenya, wewe wachia hapo, wachana na watoto wa watu wengine.
I thank God for Uhuru.
Mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine.
Nasema heri Uhuru mara 100. Take me where you want to take me.
Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike, aende kotini, aende hospitali, akienda kotini.
Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea.
Sifuna.
Mimi ndio Sifuna.
Lakini najua uliuliza milioni 300 ili utuunge mkono. Mimi nataka nikwambie Sifuna, hatuwezi kukupea hata ndururu. Unataka ukae Nairobi uongee Kiingereza mingi hapo na upewe milioni 300. Hiyo haiwezekani.
I've never seen a PhD who hangs out with class 2 dropouts, because what you do then is that you reduce the average intelligence to at least class 8. How are you a PhD hanging out with Sudi?
Can you compare me with you, Sifuna? You know, my IQ and your IQ, it is not even a quarter. I'm in another class.
That cannot be true. So we want to tell him we might not have PhDs, but we know how we feel about our country and where the country needs to be. And we will say these things, Trevor. Nobody will scare us.
Nataka nikwambie Sifuna, utashangaa. Utapiga kelele kwa hiyo TV, utapiga kelele kwa chukua.
Wanasema huyu Sifuna kazi yake ni kwenda kwa TV.
Bwana Sifuna, ongea na waandishi wa habari.
Hiyo TV si yangu. Hata wewe kama una maneno ya kusema unaweza itwa huko useme mambo yako. Enda pia wewe ujieleze. Kama hauna namba ya Yvonne Okwara sema saa hii nikupatie. Nimwambie hata wewe una maoni unataka kwenda kusema.
Saa hii kanaongea maneno mingi, unafikiri kuna kitu yote anajua. Kumbe nyinyi mlishapima yeye mkajua hii mtu roho yake ni mbaya.
We are not here to play games.
Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea. Ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kwa maoni, sema yako.
Baba, nalaumiwa kwa kusema kwamba mimi chama changu ni ODM. Hiyo makosa iko wapi? Nalaumiwa kwa kusema kiongozi wangu ni Raila Amolo Odinga na bado yuko hapa. Watu wanaongea ni kama baba hayuko. Kwani huyu ni nani bana? Baba, maisha yangu yote nimejua kiongozi mmoja peke yake. Ninajua kiongozi wangu ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Na baba akisema left tunaenda wapi? Na akisema right tunaenda wapi? Na akisema fire tunafanya nini?
Wewe unakuwaje mwanachama wa ODM? Unasema baba akisema left ni left, right ni right, lakini unasimama unasema 2027 si tunaunga mtu mwingine. Baba amekutuma useme hiyo mimi? Baba ndiye amekutuma useme hiyo vitu?
Fire si fire.
Juzi karibu niulize baba baada ya kumsikiza Sifuna kwa TV. Nikasema, why is this young man contradicting the party leader? Kumbe sikujua ni nyinyi mko nyuma ya Sifuna.
Mtoto wangu mwenye ako na miezi 8 alinituma kwa Atwoli.
Nyinyi ni shenzi sa.
Tumesema Ruto must be one term sababu ya overtaxation of the people of Kenya.
One term, Kasongo, Ruto must go is not enough.
Hata mimi wakati nilichaguliwa niliambiwa one term na niko third term.
Ya kwamba tumeamua William Ruto ni one one.
To me, that sounds like the wash wash conmanship. What are your reasons for this Ruto must go?
Ni mwenda wazimu, sio kichwa yake sio mzuri Bishop. Akipimwa huyu akipelekwa hospitali mzuri atalazwa. Atapaki huko huko. So msijali, alikuwa rafiki yangu sana ule, mimi najua yeye kichwa ndio mbaya.
Mtu anaitwa wa Munyoro.
Na sisi hatuwezi enda mambo ya Wamunyoro.
Huyu Kasongo akuwe one term.
Hakuna vile sisi tunaweza fuata mtu ambaye ameshikwa wazimu, kichaa na ukabila. Gachietho chietre koso kik chietre.
Sisi tunataka kusupport serikali ya broad based. Watu walisign MOU, si namna hiyo? Si kulikuwa na memorandum? Yule mtu anaweza sema hiyo memorandum imekufa ni baba peke yake.
Na watu wetu ndio waliandika ile memorandum of understanding. Wakina Sifuna waliandika hiyo. Mimi nimekuja tu kunisomea mimi hii ndio tumeandika.
Hatuwezi kunyamaza ati kwa sababu kuna muungano.
Nimeona ndugu yangu mmoja sasa amekuwa suddenly clever. Yeye sasa iko na akili mingi, anaongea mingi.
Because the more I listen, the more it is sloganeering. Who say Ruto must go. And for sure, just like those who were there before me, my time will come and I will go.
Mwiba wa kujidunga hauambiwi pole.
Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM. So unaenda pole pole kidogo.
Msiwe na wasiwasi, nitakalisha hawa ikifika election. Mnasikia? Because mimi ndio nina uwezo, nina nia, ninajua kila kitu na nina njia.
Mama ako sawa. Hebu sunguka, hebu muangalie. Have you seen that video?
Few moments later.
Huyu mama ako sawa si sawa?
Mama ako sawa. Hebu sunguka, hebu muangalie.
Mimi nitawashikilia na shilingi 200,000.
Sasa huyu mama asimkiwa na yeye kitandani, utaamuka ukiwa na furaha asubuhi.
Huyu mama akiwa kwa kitandani si unalala kabisa eh? Utaamuka kesho ingine sio? Atosha atoshi.
Have you seen that video?